Tambue kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za Serikali inatambua uwepo wenu na inatambua kila kinachofanyika katika maeneo haya. Hakuna muujiza wote tunaweza kuufanya wakati wa kutenda majukumu yetu bila mashirikiano. Jambo hili kwa wakati tumekuwa tukilikemea kwa kusema pale ambapo halipo liwepo, na kuna wakati jambo hili tumekuwa tukilisisitiza pale ambapo lipo liendelee kuwepo. Ukiniuliza, moja ya changamoto za serikali za mitaa nyingi 11 zilizokuwepo hizi plus na jiji 12, mara nyingi katika baadhi aidha halmashauri au manispaa au mabaraza ya miji, baadhi kukosekana kwa mashirikiano, jambo ambalo linadhoofisha utendaji wa taasisi hizo katika majukumu yake ya kila siku. Na mara nyingi hayo huwa yanatokea ama kwa upande mmoja kutaka kukidhi maslahi binafsi. Swala la mashirikiano ni dhana pana sana. Tunapozungumza mashirikiano tunaweza tukafika kesho, lakini najaribu kuzungumzia kwa juu juu ili tufahamu kwa nini tunasisitiza jambo hili. Mara nyingi serikali zetu za mitaa zote tunajua zina sura mbili. Zina sura za wanasiasa wenzangu, lakini zina sura za watendaji. Kuna mkurugenzi na pool yake ya watendaji, lakini pia kuna baraza la madiwani ambao linaongozwa na waheshimiwa madiwani kupitia mwenyekiti wao. Tunapokwenda kwenye councils, ukisoma ile sheria vizuri, sheria namba 7 ya serikali za mitaa ya mwaka 2014 imefafanua majukumu ya kila upande. Lakini kwa bahati mbaya sana, badala ya kwenda na sheria ile tunakwenda na misimamo. Sema mradi huu hautapita kwa sababu umeletwa na mkurugenzi. Mradi huu hautapita kwa sababu umeletwa na waheshimiwa madiwani. Nataka niseme wazi, hilo jambo nalifahamu, na fortunately, maana sio unfortunately. Nikisema fortunately maana yake kwa bahati nzuri au bahati iliyo njema, wanaoyafanya au wanaofanya hayo katika mabaraza hayo tunawafahamu, wanaoyasimamia hayo kwa upande wa waheshimiwa madiwani tunawafahamu, wanaosimamia hayo kwa upande wa watendaji kwenye hizi local government tunafahamu. Nataka niwakumbushe, kila mmoja ana eneo la kuhukumiwa. Wakati mwingine nasema, mimi mwanasiasa, mimi diwani wa wadi, watanifanya nini? Hakuna mtu ambaye hakuna mamlaka ya kumhukumu. Sote nikiwemo mimi, tusijisahau. Kazi yetu kubwa ni kuwatumikia watu. Kazi yetu kubwa ni kutatua shida za watu na si kuwaongezea shida katika utendaji wetu wa kila siku. Ninachozungumzia ni dhana ya mashirikiano itakapokuweko tija yake, na dhana ya mashirikiano isipokuwepo athari zake. Tunapeleka mradi ndani ya baraza la madiwani, miezi mitatu minne, watu wanajadiliana tu, hau take off, hauanzi. Nini ukiuliza unaambiwa waheshimiwa madiwani wanasema wao hawajui chochote. Ukiuliza, ukienda kwenye serikali za mitaa kwa watendaji, afisa manunuzi anakuambia sijui taratibu hii haikukaa hivi, mimi mhasibu kwa utaratibu silipi, sikuelezwa. Afisa mipango anasema sijui kifungu. While wakati ukiyatazama yote ambayo yanapelekea mjadala ule, wangeweza kukaa chini waka compromise ndani ya lisali moja ama nusu saa, kila kitu kikaisha, ikiwa nia ingekuwa njema. Na ndio maana nikasema shida inakuja, kila mmoja anataka kutanguliza maslahi yake binafsi. Ni dhambi kubwa, ni dhambi mbele ya Mungu, lakini ni dhambi mbele ya watu ambao tumejikubalisha katika kuwasimamia, kuwaongoza na kuwatendea.